Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-Islam wal iman. Wa lakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. كلمة قالها يوسف عليه السلام, ni maneno aliyoyasema Yusuf alayhi salam ambayo ndani yake yana maana iliyokuwa kubwa, na ndiyo anwani ya hutuba yetu ya leo. Walamma dakhalu ala Yusuf, na pindi walipoingia kwa Yusuf katika sehemu waliokaribishwa kama wageni, ndugu zake Yusuf, na hali ya kuwa wao hawamjui kama huyu waziri ndiye ndugu yetu Yusuf. Walamma dakhalu ala Yusuf, na Yusuf akawaona ndugu zake. Miongoni mwa ndugu zake akamuona yule ndugu wa baba mmoja mama mmoja, awa ilaihi, Yusuf akamkimbilia alafu akamkumbatia kwa nguvu. Awa ilaihi akhahu, akamkumbatia ndugu yake huyu kwa mapenzi na mahaba, alafu akamwambia qala, Yusuf akamwambia, yule yuko kwenye ushangao, waziri mbona kanikumbatia hivi kwa hisia? Yusuf akamtoa hofu akamwambia, inni ana akhuka, kwa hakika mimi ndiyo ndugu yako. Fala tabtais, basi usiwe na huzuni, usiwe na wasi, wala usiingiwe na stresi za aina yoyote. Inni ana akhuk, kwa hakika mimi ndiyo ndugu yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika ya waumini baina yao kwa wao ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, wanapogombana ndugu zenu wawili waumini wapatanisheni. Wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala mkitarajia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah subhanahu wa ta'ala irtada lana al-ukhuwa litakuna hadhihi al-alaqat ar-rasmiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kwa imani yetu tuliyokuwa nayo baina yetu, akatujalia sisi ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, tukawa sisi ni ndugu kuliko ndugu wa damu, kuliko ndugu wa nasabu. Innamal mu'minu, ana mu'min, mimi ni mu'min na muamini Allah subhanahu wa ta'ala, na naamini Qur'ani ndiyo kitabu changu na qibla ni Kaaba na Uislamu ndiyo dini yangu na Muhammad ni mtume wangu. Na wewe kama waamini hivyo, anta akhi, wewe ndugu yangu katika imani. Innamal mu'minuna ikhwa. Bal inna Allah subhanahu imtanna ala ibadihi bi an razaqahum ni'matul ukhuwa, bali huu udugu tuliokuwa nao kwa imani ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasifia akasema, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkageuka nyinyi kwa kutokana na fadhila zake na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa nyinyi ni ndugu mnaopendana. Wewe una kabila lako, una ukoo wako, una rangi yako, una nasabu yako, una watu wako, na mimi ni hivyo hivyo. Kitu gani kimetuunganisha mimi na wewe? Al-iman. Imani yetu ni moja, sote ni waumini. Basi wewe ni ndugu yangu.
Akhi wa ana akhuk, wewe ndugu yangu na mimi ndugu yako. Linalonihuzunisha mimi likuhuzunishe wewe, na linalokuhuzunisha wewe lanihuzunisha mimi. Linalonifurahisha mimi ya kupasa na wewe ulifurahikie, na wewe linalokufurahisha na mimi linifurahishe. Hakadha al-ukhuwa, huu ndio udugu unavyokuwa. Udugu si kwa matamshi na maneno tu, bal amal. Udugu ni vitendo, na udugu unaanzia moyoni. Asili ya ndugu kwa ndugu yake ni kuwa akimwona na huzuni awe yeye ndiyo sababu ya kumfurahisha. Akimwona ndugu yake ana matatizo awe yeye ndiyo sababu ya kumtatulia matatizo yake. Ndiyo faida ya udugu. Faida ya ndugu kwa ndugu yake ni kuwa akimwona na wasiwasi na stress, iwe yeye ndiyo sababu ya kumpa utulivu na amani katika moyo wake. Walamma dakhalu ala Yusuf, walivyoingia kwa Yusuf, Yusuf alivyomuona ndugu yake yule wa baba mmoja mama mmoja, alimwambiaje? Inni ana akhuk, mimi kwa hakika ni ndugu yako. Lakini kuna faida gani ya udugu huu? Akamwambia fala tabtais, usiwe na mawazo, usiwe na stresi, lolote ulilokuwa nalo wewe ndio langu mimi. Fala tabtais, usijikere kwa lolote. Inni akhuk, hakika mimi ni ndugu yako. Suila hakim, mwenye hikma aliulizwa, kaifa taarifu wudda akhik, utajuaje upendo wa ndugu yako? Utajuaje ndugu yako akupenda? Faqala yahmilu hammi, kwanza atabeba stresi zangu, yani zile ninaopitia mimi na yeye namuona vile vile, kama lilonsibu mimi limemsibu yeye. Yahmilu hammi wa yasalu anni, alafu ni mwenye kuniulizia mara kwa mara. Swali jepesi ni dalili ya upendo. Waendeleaje ndugu yangu? Vipi harakati zako? Vipi biashara zako? Vipi nyumbani? Mambo salama? Haulizi kwa mazoea, auliza anataka kujua. Ikiwa kuna msaada anaweza kutanguliza, atangulize kwa ndugu yake. Yasalu anni, ananiulizia mimi, anataka kujua habari zangu, anataka kujua ili apate kutambua kuna kitu cha nikwaza. Wayasudda khalali, na yale mapungufu yangu anayaziba, kasoro zangu anaziziba. Wayaghfuru zalali, na pale ninapoteleza nikikosea ananisamehe. Wayudhakiruni birabbi, alafu ananikumbushia mimi kwa Mola wangu, ananikumbushia mimi kwa Mola wangu mlezi. Akiniona napotea anambia huko siko unakokwenda, unakosea ndugu yangu. Haogopi kulaumiwa, wala haogopi kumuudhi, wala haogopi kumkera. Akasema hichi kitu akipenda, nikimwambia nitamuudhi, nikimwambia nitamkera. La, atamwambia hata akikereka. Yudhakiruni birabbi. Ndugu wa kweli sio hawa al-akhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku ya Kiyama wale marafiki na masahiba na ndugu watakuwa baina yao wao ni maadui, isipokuwa waliokuwa wacha Mungu wakishikana mikono. Akimwona mwenzake yuko katika hali mbaya akamuinua, akimwona mwenzake tayari kazama kwenye maasi akamzindua, akamwona ndugu yake anapotea akamnyoshea njia akaifata. Hao ndio ndugu watakaoishi kwa furaha duniani na kesho akhera. Lau kama itakuwa hawafanyi hivi, siku ya Kiyama kila mmoja atamlaumu mwenzake. Mimi hata nilikuwa sina tabia hizo, wewe ndio ulionisababishia. Mimi nilikuwa sina mambo ya wanawake, wewe ndio ulikuwa ukiniletea picha na ukiniambia angalia. Tena ulifika mpaka ukaniambia wataka namba yake nikuletee. Wanalaumiana, wanasemana vibaya, na wote wanaelekea njia yao kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini ndugu wa kweli, ala sururin mutaqabil, watakuwa katika viti vya enzi wakikumbushiana, wakumbuka zile sadaka nilizokuwa nikikwambia utoe, ndo haya matunda yake. Wakumbuka ilivyokuwa kila sala nikikukera, basi haya ndiyo matunda yake.
Wakiwa kwenye viti vya enzi, wana furaha na kila aina ya neema, wanazungumshiana habari za duniani na matatizo yake na waliopitia na subra waliokuwa nayo, lakini wako kwenye kheri, wako kwenye furaha tayari. Hao ndio ndugu wa kweli. Yudhakiruni birabbi, watakaojua upendo wa kweli wa ndugu yako ni sio yule anayekurahisishia maasi na madhambi, ni yule ambaye atakuzindua unapokosea, hata kama utachukia, lakini ukikaa peke yako utasema nitakia kheri. Hataki urafiki wetu uishie duniani tu, ataka na kesho akhera tuwe sehemu moja yenye furaha. Huyo ndio ndugu wa kweli mwenye upendo na wewe. Wa kaifa tukafiu? Akauliza mwenye kuuliza, sasa ukishamjua ndugu aliyekuwa mwema mwenye upendo, wamlipa vipi? Malipo yake ni yapi? Faqal ad'u lahu bidhahri khair, nitakuwa namuombea dua akiwa yeye hayupo. Akawa anaamka usiku anasali, hamna anayemuona, akainua mikono yake akasema, ya Rabbi, nina ndugu yangu nampenda, mnyoshee mambo yake. Mapenzi ya dhati ya ukweli, upendo wa kweli ni kumwombea dua ndugu yako pale unapokuwa peke yako, uko wewe na Mola wako, lakini ukamkumbuka, sema ninaye ndugu yangu ana matatizo, ana maradhi, ana tatizo lolote lile, ikiwa ni la duniani au ikiwa ni la dini, ukamwombea Rabbi muongoe, ya Rabbi mjalie asimamishe sala, ya Rabbi mjalie mwema. Huo ndio upendo na ndiyo malipo ya ndugu aliyokuwa mwema. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mithlu al-ukhuwa, mfano wa udugu baina ya wawili wakapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali al-yadi wal ain, ni sawasawa mfano wake kama vile mkono na jicho. Idha damaat al-ain, jicho likitiririka machozi, masahat al-yad, mkono utafanya nini? Utafuta yale machozi. Wa idha ta'allamat al-yad, na mkono ukiumia, bakatil aini liajliha, basi jicho litatoa machozi kwa ajili ya kuwa mkono kaumia. Hakadha al-ukhuwa, huvu ndio ndugu unavyokuwa, kama mfano wa jicho na mkono. Jicho likilia, mkono utafuta machozi, na mkono ukiumia, jicho litatoa machozi kulilia mkono ulioumia. Fama ajmala alhaya, maisha yana uzuri kiasi gani pale unapodhikika katika maisha yako, ukajawa na mawazo na stresi na misukosuko na matatizo katika maisha yako, na changamoto zimekuwa nyingi, lakini ukakumbuka una ndugu yako mtukufu, una ndugu yako aliyokuwa na upendo wa dhati, una ndugu yako anayekunasihi yaliyokuwa ya kheri, una ndugu yako si ndugu wa maneno tu, bali ndugu wa vitendo kabisa. Nikimfata na shida yangu, hata kama hawezi kunitatulia, ataniongoza, ataninasihi, atanipa ushauri uliokuwa bora. Wallahi, maisha ni mazuri, sio kuishi peke yako. Ukawa na ndugu yako sana, mtu unayemtegemea. Nimekwama, kitu cha kwanza wajua ninaye fulani, ni ndugu yangu, atanisaidia. Ma ajmala alhaya, maisha yanakuwa matamu kwa mfumo huo. Bali ubora uliokuwa mzuri zaidi ni yule ndugu ambaye anakushirikisha wewe katika mambo ya kheri, akataka na yeye kheri anayoifanya na wewe uifanye, kheri anayoipata na wewe uipate, mafanikio unayoipata na wewe uyapate. Musa alayhi salam alipopewa unabii akaambiwa, idhhab ila firauna innahu tagha, elekea, nenda kwa Firauni, amevuka mipaka, kiburi kimemzidi. Firauni kafika kiburi chake akasema, ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu mlezi wa juu zaidi. Kwa hiyo nenda kwa Firauni, faqula lahu qawlan layyin, nendeni kazungumzeni naye maneno yaliyokuwa malaini mazuri, huenda akarudi. Musa alikuwa na matatizo ya kuzungumza, maneno hayapati vizuri, ana kama kigugumizi. Akamwelekea Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Rabbi waj'al li waziran min ahli, ya Rabbi nijalie mimi kwanza, nahitaji msaidizi, nijalie msaidizi miongoni mwa ndugu zangu. Haruna akhi, huyu Harun ndugu yangu, mjalie yeye ndo msaidizi wangu. Ushdud bihi azri, Nitilie nguvu mimi kwa kupitia yeye, ukauthibitisha mgongo wangu nikawa imara kwa kupitia huyu Harun. Wa ashrikuhu fi amri, na mshirikishe yeye katika jambo langu la unabii hili, na yeye awe nabii kama mimi, na yeye awe mlinganiaji kama mimi. Kay nusabbihaka kathira, ya Rabbi, ili tupate kukutukuza wewe na kukutakasa na kukuepusha na kila liliokuwa la mapungufu ya Rabbi, na tukukumbuke sana. Wanadhkuraka kathira innaka kunta bina basira, hakika wewe unatuona sisi kwa hali zote tunazopitia. Akamshirikisha Harun. Unapokutwa na kheri, mkumbuke ndugu yako kwanza, mtangulize ndugu yako wa kwanza, mtangulize wa karibu yako kwanza. Musa alikuwa na uwezo wa kumtaja mtu yoyote, lakini alimwambiaje? Haruna akhi, Harun ndugu yangu huyu. Tupo katika zama, mmoja wetu yuko tayari kutoa mamilioni kusaidia wapembeni. Ndugu yake ana shida, ana matatizo, hamsaidii. Kwa nini hamsaidii? Kwa sababu ndugu kawaida hashukuru sana. Unapomsaidia ndugu wakati mwingine ni uwajibu, wajibu wahitaji shukrani sana. Kuna mtu wa pembeni atakayekuja akakwambia, bwana hongera bwana, umemsaidia ndugu yako, ni wajibu wako. Kuna mtu atakayekuja akakushukuru akamwambia, bwana hongera bwana, wawalisha nyumbani mke wako na watoto wako, ni responsibility zako, ni wajibu wako. Lakini unapomsaidia wa mbali utasifiwa, eh? Wengi wetu wamehitaji sifa kwa watu. Wengi wetu wamekuwa na chuki kwa ndugu zao, damu zao. Mwingine anashindwa kumsaidia ndugu yake kwa sababu ya ushindani. Sasa kama ana shida, kwa nini haji kunambia? We hujui kama ana shida au lazima uombwe? Yaani waiona hali yake, billahi alaik, wamuona anavyotaabika, eti wakawa sema ana kiburi. Kama ana shida aje anambie. Wangojea uje uambiwe, ndugu yako, damu yako. Wallahi, mjinga alioje! Akamsaidia mtu wa mbali, ndugu yake anataabika, ndugu yake ana watu hawapendani, ndugu hawajaliani tena, ni kana kwamba vile matatizo yake atajijua mwenyewe. Na kuna wengine wapenda kuombwa, amsaidia ndugu yake, lakini amsaidia kwa lengo la kuwa asije ikatokea kipindi hana shida tena na mimi. Kwa hiyo hata msaada anautoa kwa kiwango cha kuwa huyu kila siku awe ni tegemezi kwangu. Kwake ni jambo linalomtia furaha. Akapigiwa simu kila wakati, bwana nina shida, bwana nina shida, kuliko akamuona akasimama mwenyewe, ajihudumikia mwenyewe, haangaishwi tena, lile la mkera. Wallahi ajab, watu wa ajabu sana. Udugu upo wa aina tatu, tambua hili. Udugu uliokuwa haubagui lolote ni udugu wa kibinadamu, haufungamani na imani wala haufungamani na itikadi ya aina yoyote. Ni mwanadamu mwenzako, ni ndugu yako kwa njia ya ubinadamu. Ukimwona ana matatizo, wewe unamsaidia, haijalishi dini yake, ni mwanadamu mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema, irhamu man fil ardh, waoneeni huruma waliokuwa katika ardhi. Hakusema waumini wala Waislamu, akasema aliyekuwepo katika ardhi mpaka mnyama umuone huruma. Huo hauna ubaguzi. Tunakuja level ya pili, kuna udugu wa imani na una udugu wa nasabu. Udugu wa imani ukipatikana kawatangulia wote. Udugu wa imani ukiwepo kawatangulia wote. Huyu ni mwanadamu na huyu ni mwanadamu, lakini huyu ni imani yangu. Nani aliyekuwa bora kusaidiwa? Ikiwa wote wawili matatizo ni yale yale, Wako levo moja kwa matatizo, mtangulize mwenye imani kama yako. Ikijumlika na nasabu, jambo limekuwa kubwa zaidi. Huyu ni muumini na huyu ni muumini, lakini huyu muumini huyu ndugu yangu, damu yangu, huyu ndiye anayetangulizwa, huyu kawazidi wote. Hakadha al-ukhuwa, hivyo ndio udugu unavyokuwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, tara almu'minin, waumini unawaona katika hali zao, fi tarahumihim, katika wanavyohurumiana, watawadihim, wataatufihim, wanavyoishi kwa upole baina yao, wanavyopendana, wanavyohurumiana baina yao. Awapigia mfano anasema, kamathali ljasad, ni mfano wa mwili wa mwanadamu, mwili mzima. Idha shtaka udhwan tadaa lahu saira aljasad bisahri walhumma, kiungo kimoja kikiumwa mwili mzima unaumwa. Uje kumwona mtu kidole cha muuma akashikwa na homa, mafua yamemshika, ashikwa na homa, mwili mzima wa kulazwa, au mwana kichwa, lakini mwili mzima wa muuma, mwili mzima wa moto. Na hivyo ndio waumini walivyo. Akiumwa mmoja sote tunaumwa, akitaabika mmoja sote tunataabika, akisibiwa mmoja na matatizo sote tumesibiwa na matatizo. Hivi ndo tunavyoishi. Tuambiane ukweli, hizi ndo huruma zetu kwa waumini wenzetu. Na katika hadithi nyingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, almu'min lilmu'min kalbunyan, muumini kwa muumini mwingine ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'd, jengo linashikamana na kutegemeana sehemu kwa sehemu. Thumma shabbaka baina asabi'i, kisha akaviingiza vidole vyake viwili hivi kuashiria ndio waumini walivyo hivi, wanashikamana hivi waumini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, almuslim akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu. La yadhlimu, hamdhulumu, wala yuslimu, wala hamuachi katika kero na maudhi, akamsalimisha kwa mtu anayemuudhi au anayemkera. Waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, na yote yule ambaye ataziendea haja za ndugu yake atambue na yeye Allah atamtatulia matatizo yake na haja zake. Waman faraja an muslimin kurba, na yoyote atakayemfariji muislamu kwa matatizo yaliyomsibu na mashaka aliyomsibu, atambue na yeye siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamtatulia matatizo ya siku ile iliyokuwa nzito. Waman satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama, na atakayemstiri muislamu akamfichia aibu zake na fedheha zake, akamstiri ndugu yake muumini muislamu, satarahu Allahu yawmal qiyama, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri na yeye aibu zake na fedheha zake siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Abu Darda radhiyallahu anhu anasema, idha taghayyara akhuka wa hala amma kan fala tad'uhu li ajli dhalik, ikiwa alikuwa ndugu yako ishi naye kwa wema na ihsan, Akaja kubadilika sasa baadaye, akaacha wema wake. Fala tadauhu liajli dhalik, usimuache kwa ajili ya hivyo. Fa inna akhak, hakika ndugu yako hupinda mara moja na hunyooka mara nyingine. Na hivyo ndio hulka za wanadamu walivyo, hakuna anayenyooka moja kwa moja. Leo yuko hivi, kesho yuko vile. Wandhur ila nafsi, na iangalie nafsi yako. Kuna kipindi huenda ukaswali kwa uchamungu na unyenyekevu na kusoma Qur'ani kwa mara kwa mara, na kuna kipindi chengine wapitia kwa mtihani, Qur'ani huishiki. Swala unaona unaswali unaenda tu na kuinuka, huna tena unyenyekevu. Hakadha al-insan, mwanadamu ndio alivyo, tambua hilo. Kwa hiyo anapobadilika usimwache, mshike, ndo anapokuhitaji zaidi, ndio anapohitaji nasaha zako zaidi, ndio anapohitaji wewe ukamlingania zaidi. Usiseme siku hizi kabadilika bwana, naachana naye atajijua mwenyewe. Hapana, mwanadamu hupinda mara na hunyooka mara nyingine. Wal ukhuwa sadiqa kalyadayn, na udugu uliokuwa wa kweli ni kama mikono miwili. Idha iltaqata ghasalat ihdahuma al-ukhra, inapokutana mikono miwili mmoja huosha mwingine. Ukichafuka mmoja, wa pili hukaa ukasugua, ikatakata yote miwili mwisho wa siku. Na hivyo ndio ndugu walivyo. Anapoharibikiwa mmoja, mmoja akanyoka, watakiwe wawe kama mikono miwili, washikane, wasuguane, wasaidiane, wasafishane, na mwisho wanasafika wote wawili. Tafaqadu ikhwanukum ba'da thalath, wakagueni na wafuatilieni na waulizieni ndugu zenu baada ya mambo matatu. Fa in kanu mardha fa'uduhum, wakiwa ni wagonjwa basi watembeleeni, ni faraja kwa wao. Au mashaghil fa'ainuhum, na ukiwaona wameshughulika, wana shughuli zilizokuwa nyingi, waweza kuwasaidia, wasaidie ndugu zako shughuli zipungue, watangulizie msaada katika yale yanayowashughulisha. Au kanu nasu fadhakiruhum, au ukawaona wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, basi wakumbushieni ndugu zenu. Na ndugu siku zote ni mwenye kumtanguliza ndugu yake katika mambo ya kheri. Nimalizie kwa kisa hichi. Al-Qurtubi katika kitafsiri yake anaelezea kisa hichi, asema qala Hudhaifa al-Adawi, Hudhaifa al-Adawi anaelezea asema, intalaqtu yawm al-Yarmuk, tulitoka siku ya vita vya Yarmuk, vita miongoni mwa vita vya Waislamu, vita vya siku ya Yarmuk. Atlubu ibn ammi li, namtafuta mtoto wa baba yangu mdogo. Vitani, vita vimemalizika, namtafuta mtoto wa baba yangu, ibn ammi li, mtoto wa baba yangu, kwa maana babake mdogo. Wa ma'i shay'un min alma, na mimi nimebeba sehemu ya maji, namtafuta. Asema nikimkuta anayahitaji maji, kwa sababu ni vitani, sakaituhu, nitamnywesha mtoto wa babangu, nitampa na yeye anywe haya maji. Kwa hiyo amtafuta ili amsaidie. Nani kati yetu anapokaa mwezi mmoja au wiki hajasikia habari za ndugu yake, sasa kakutoa nini ndugu yangu, hebu nimtafute, huenda ana shida, huenda kabanika. Nani kati yetu? Uislamu umekuja kutufundisha sisi, hata kama yeye hakutafuti wewe, kuwa mwema, mtafute. Usije ukakaa ukasema mimi ndo kila siku kumtafuta yeye. Muislamu hawi hivyo. Unapomtafuta na kumuulizia, humtafuti ili na yeye akutafute, wamtafuta kwa kutarajia malipo na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa lengo lako ni hilo, hutovunjika moyo. Kama lengo lako ni kwa ajili ya dunia, kuwa na yeye anitafute, ni vizuri ukimtafuta na yeye akutafute, ni jambo linalotia moyo, linalofurahisha, lakini usivunjike moyo ikiwa hakutafuti. Kuwa wewe mwema. Wale amtafute ibn ammi yake pale vitani ili amsaidie, labda kasibiwa na jambo. Alipofika kwa ibn ammi yake huyu, akamuuliza, usqi, nikupe maji, wahitaji maji? Yupo kwenye hali ambayo ni nzito, Akamwambia naam, ndiyo, nipe maji. Wakati apelekewa maji, wakasikia sauti pembezeni, kuna mtu augua. Akamwambia mpelekee yeye maji, itakuwa yeye ahitaji zaidi kuliko mimi. Akapelekewa, akamwacha, akampelekea yule wa pili. Fa idha huwa Hashim ibn al-As, akamkuta ni Hisham ibn al-As. Akamuuliza, usqik, nikupe maji? Akamwambia naam. Wakati anataka kumpa maji, wakasikia sauti kwa mtu mwingine naye kuwa anahitaji maji. Akamwambia mpelekee yeye huyo, huenda yeye akahitaji zaidi maji. Alipomfikia yule aliyekuwa akitoa sauti, akamkuta qad mat, amefariki. Akarudi kwa Hisham akamkuta qad mat, naye Hishamu ameshafariki. Akamwacha Hishamu akarudi kwa ibn ammi yake. Alipofika kwa mtoto wa baba akamkuta qad mat, naye amefariki. Hakadha al-ukhuwa, wote walikuwa na shida ya maji, lakini mtu akamtanguliza ndugu yake muumini. Hana nasabu naye, hana udugu naye, lakini ajua ni muumini mwenzangu. Hivi ndivyo tunavyoishi Waislamu, tukamfikiria ndugu yetu kuliko ninavyojifikiria mimi na raha zangu. Tena msiba uliokuwa mkubwa, tukafarikishwa katika njia. Sisi ni ndugu katika imani. Qur'ani yako ni Qur'ani yangu, kibla chako ni kibla changu, mtume wako ni mtume wangu. Walivyoshindwa kutufarikisha katika misingi ya dini yetu, wakaja kutufarikisha katika madhehebu yetu. Huyu Ibadhi, huyu Shafi'i, huyu Ansari, huyu Salafi. Wallahi yatokea mmoja wetu amchukia ndugu yake Muislamu kwa dhehebu lake zaidi kuliko anavyomchukia yule ambaye hana hata imani yake, wala hafati kitabu chake, wala mtume si kama mtume wake. Atacheka naye, atafurahi naye, atafanya naye biashara vizuri, lakini akisikia yule dhehebu fulani, khalas. Madha asabatna, wallahi tumesibiwa na nini sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Alasna ikhwa, sisi sio ndugu? Tutakhtalifiana. Wewe una akili yako, una mawazo yako, na mimi nina akili yangu na mawazo yangu. Wewe utafata hoja na dalili zako, na mimi hoja zile zile, lakini nazifahamu kinyume ya ulivyofahamu wewe. Haiwezekani tukakhtalifiana alafu tukaheshimiana alafu tukapendana kama Waislamu. Billahi alaik, nakuuliza, mangapi tunayotofautiana na mangapi tunayowiana? Tumeacha yale tunayowiana, tumeyashughulikia yale tunayotofautiana ambayo ni machache mno. Innamal mu'minun, Allah aya kaiweka bayana na wazi, kasema innamal mu'minun, kwa hakika waumini. Iman ndio inayotufanya sisi tukawa ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini ni ndugu. Asualu yatrahu nafsa, swali la jitoa wenyewe tukaulizana, anahnu ikhwa, je, sisi ni ndugu kweli? هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.